Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na kutoka tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tiffah Dangote. Tiffah Dangote, mtoto pekee ambaye familia ya Diamond Platnumz wanategemea one day huenda akaja kuwa na kipaji fulani kwenye upande aidha wa mziki au upande wa dancing, maanake akawa mchezaji mkubwa sana na maarufu au mwigizaji, kwa sababu Zari the Boss Lady ashawahi kusema kwamba huyu ambaye mnamtukana ambaye ni Tiffah, Watanzania ambao mnamtukana Tiffah, ipo siku mtamheshimu kwa sababu atakuja kuwa mtu mkubwa sana, lakini tukashindwa kuelewa atakuwa mkubwa katika engo ipi. Aidha ni mwimbaji maarufu, mwigizaji maarufu, mwogeleaji maarufu au mkimbia riadha maarufu, yote yanawezekana, au kuwa kiongozi mkubwa maarufu sana. Kwa hiyo tukaanza kujivunia kwamba yule mtoto bana ni Mtanzania, kiongozi ambaye yuko kule South Africa, yule mbunge au waziri wa nishati na madini ambaye yuko kule South Africa ni wa kwetu kabisa, au rais wa South Africa ni wa kwetu. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo Tiffah anaonyesha pia vipaji vyake. Huwa anaonekana ni mtoto ambaye yupo na confidence, anajiamini sana, ana kwenye kucheza yuko vizuri, pia kwenye kuongea anakuwa katoto kako smart kweli kweli. Watu wengi wanakasifia kwamba yes, Zari the Boss Lady anajitahidi kumlea mtoto katika misingi ambayo yote yote anaijua. Na Zari alishawahi kusema kwamba mtoto wake akionyesha kipaji chochote basi yeye atamsupport kwa 100%. Kama wewe unataka kuimba basi ataweka nguvu zake zote uweze kuimba na ufanikiwe. Kama utaweka nguvu yako kwenye michezo basi atafanya hivyo ili ufanikiwe, na kama utataka kudance basi utafanya hivyo, atafanya hivyo, ataweka pesa zake nyingi ili uweze kufanikiwa malengo yako. Tunarudi kwa Tiffah. Tiffah bana, kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa na Zari the Boss Lady kwenye page yake akiwa anacheza cheza, anaenjoy mziki kiukweli, anafurahia na mziki. Ni kitu ambacho inaonekana Tiffah anakipenda sana, anakipenda kweli kweli. Kwa huenda maji akafuata mkondo, maanake Diamond kwa sababu ni msanii, tutegemee pia siku moja Tiffah kumuona pia yupo kwenye mziki pia. Nadhani siku ya jana nimeweza kuletea habari ambayo ilikuwa inamuonyesha Jaden mtoto wa Rayvanny yuko studio pia anafanya cover nyimbo ya baba yake. Kwa hiyo huenda pia hata Tiffah tukaja tukamuona siku moja kwenye engo za mziki. Kama tunafahamu kuna ngoma ambayo inaitwa Staki ambayo alishawahi kushirikishwa Tiffah. Alishirikishwa Tiffah na baba yake. Ni ngoma ambayo ni nzuri kweli kweli. Kwa hiyo baba alikuwa anamwandaa, huenda anamwandaa mpaka leo hii kuja kuwa msanii mkubwa sana. Hebu tuangalie kwanza video ambayo Tiffah ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram. Hapo tuone pia watu wanasema nini kwenye comment wakimsifia kweli kweli. Kama mtoka kuona huyu akaja kusema, Tiffah akaja kusema kwamba world stage is not ready for me, kwamba stage ya dunia haiko tayari kwa ajili yangu. Asema kwamba category is future dancer, kwamba yeye ni dancer ajaye, my last fujo before school starts, kwamba hizo zilikuwa ndo fujo zake za mwisho kabla ya likizo kumalizika, kabla ya kwenda shule. Tukifahamu siku ya leo wanafunzi wamefungua rasmi kabisa wa Tanzania. Sijajua kule South Africa watafungua lini, lakini kibongobongo wanafunzi leo wamefungua tarehe 9 ya mwezi wa kwanza 2023, wanarudi shuleni tena, wanaenda kupambana na walimu. Walikuwa wameshapumzika kwa ajili ya viboko, sasa wanarudi tena. Lakini mtoto mtukutu ndo anapigwa viboko. Ukiwa umetulia Unaweza usipigwe kabisa na ukatoka shuleni bila kupigwa kiboko chochote. Mambo ni kama hayo. Huyu anasema kwamba Katifa jamani, nakapenda kapo na confidence kweli kweli, kanajiamini yani hakatoto hakachoshi kukaangalia, kako vizuri. Wasema anti you kid, it is tisha tisha sana ti wangu. Wasema nanye Tiffah it just ate today, nanye ovuga speed. Wasema ngoja kikue kikutane na wahuni wa mtaa ndo katajua hakajui. Wasema another Sheila Gashumba in the making. Wanasema kwamba this Kagelo ni hatari, go mama go. Wanasema kwamba the barobaro sent me off. Wanasema kwamba Mondi atamchinja. Wanasema this woman has grown up quickly. She was just a meatball yesterday, now she's dancing. Wanasema kwamba I have watched it over and over. Kikweli unajua kucheza. Wanasema walai Tiffah ni moto. Wanasema bad and book. Wanasema kwamba go girl go. Wanasema Lion small Mondi's heart. Wanasema kona T. Wanasema kwamba shangazi bana hana mbambamba, anajua kucheza kweli kweli. Wanasema kwamba kumbe pia mko huku shabiki mandazi na huyu mwenye umemtagi mnajulikana sana. Wanasema kwamba has officially started with our girl T. Wanasema kwamba go girl, nenda kabisa ukatuwakilishe huko duniani, densa wetu ambaye tunakuaminia, Tiffah nenda. Huyo anasema kwamba of course we aren't ready. Wanasema kwamba Tiffah ni kipaji kutoka kwa baba na mama. Mama alikuwa ni msanii lakini baba pia ni msanii of course. Kwa ZARI ameanza kuimba huenda hata kabla Diamond hajaanza kuimba, na baadaye akaacha mziki, lakini Diamond pia anaendelea kuimba. Kwa hiyo unaona kwamba hao wote wana kipaji, huenda pia mtoto akaja akamwambukiza na akaja kuwa na kipaji kuliko wao, akawa ni moto akotea mbali. Inawezekana kabisa, kwa sababu mambo kama haya huwa yana flow kwenye damu. Wanasema kwamba trust me no one is ready for this little mama. Wanasema kwamba Platnumz heartbeat, kwamba huu ni moyo wa Diamond Platnumz. Wanasema superstar like dad and mom. Wanasema Watandale kwenye jambo lenu mko vizuri kweli kweli. Wanasema she got it from both side mama and papa. Keep it up baby, one day yes. Wanasema Uganda isha kuharibu wewe. Huyo anasema kwamba anasemaje huyu? An apple does not fall far from this tree. Wanasema kwamba when two superstar gives birth, damn, the future is definitely gonna be exciting. Wanasema kwamba I think she's only understood inside. Anasema kwamba yuko vizuri sana, talented huyu binti Tiffah, nenda nenda, go go Tiffah. Dada T, we aren't ready, but again we can't wait too. You are too fun and cute and adorable. We love you so much. Wanasema kwamba girl we aren't ready for you yet. Wanasema kwamba Tiffah ni moto sabula debi wafe. Si itakuwa ni Kiganda hiki jamani. Wasema my little princess, I cannot see you enough. Yani you are real and real angel. Unavutia sana mke mwenza wa Mama Dangote. Uko vizuri sana, unajua kucheza na una akili kwelikweli. Mungu akulinde tu kwa ajili yetu, one day tukushuhudie kipaji chako. Tiffah, tunakupenda sana. God bless her.